Kuna nini magazetini?
Ni Jumatano ya Septemba 8 mwaka 2021. Nikaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shangosman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele biashara, watoto wauzwa 30,000 wadaiwa kupelekwa kwa wafugaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Upelelezi tukio la Hamza kuvuka mipaka. Tutakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Chadema ya mjibu msajili wa vyama naye atoa neno. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Kanisa Katoliki laonya madaktari. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Jela miaka 10 kumfanyia ukatili wa kingono mtoto. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Serikali kuamua tuition shuleni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mauaji na unyama vyatikisa askari Suma JKT mbaroni. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukipiga jicho katika gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele Chadema yamtunishia msuli Jaji Mutungi, ni pamoja na NCCR Mageuzi vyatoa tamko zito la kutohudhuria mkutano wake, kumalizika mvutano na polisi, vyasema havipo tayari kushiriki kuvunja katiba. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wizara ya Mifugo yatishwa zigo la migogoro ya ardhi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uhaba vifaa tiba kuathiri ongezeko la wanachama CHF. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Wanafunzi milioni 1.1 kufanya mtihani darasa la 7 leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mwanamke jela kwa kudhalilisha kingono mtoto wa kike. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. MBARONI kwa tuhuma za kuuza watoto 11. Taarifa hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Tuzamie upande wa gazeti la Mwananchi, taarifa iliyopewa kipaumbele, ukiiba mitihani la 7 ni uhujumu uchumi, serikali yatoa onyo kwa watakaobainika shule nazo kukiona, somo laongezwa mengine yaboreshwa. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kachero, polisi aliyetoweka adaiwa mtoro. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Bosi Tigo naye aaga kuondoka. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Mawakili mtegoni kisa ada. Taarifa hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukipiga jicho katika gazeti la Uhuru ukweli daima, taarifa iliyopewa kipaumbele, Majaliwa ashusha nondo 7 mifugo, aagiza 15% mapato ya halmashauri yatokanayo na mifugo yarejeshwe kuboresha miundombinu, awataka mawaziri Ummy na TAMISEMI ndaki wa mifugo na uvuvi wakutane kujadili namna bora ya utekelezaji. Wizara uvuvi yatakiwa kusimamia mifumo ya masoko ili wafugaji wauze mifugo yao kwa bei yenye manufaa kwao. Taarifa kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Uhuru. Watakaovujisha mtihani darasa la 7 kukiona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Machifu wafichua siri ya Rais Samia kusimikwa uchifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Askari watatu Suma JKT mbaroni tuhuma za mauaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Uhuru. PM aongeza wigo chanjo ya Uviko 19. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Uhuru. Wawekezaji Pemba waguswa ziara Rais Dr. Mwinyi. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Tukipiga jicho katika upande wa michezo, tutazamia gazeti la Championi, habari iliyopewa kipaumbele, mambo ya fedha, mishahara ya Jumaa, Makambo Yanga kufuru, jeshi la Simba kafu hili hapa lapiga tizi la kufa mtu Arusha, Simba waipiga bao tena Yanga.
Nabii ataka kona cross bao. Yanga ya wakamata mashushushu wa Nigeria. Stars ya ua yaongoza kundi kombe la dunia. Yanga vs River Septemba 12 saa 11 kwa Mkapa. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwanaspoti, taarifa iliyopewa kipaumbele, CAF yazuia watatu Yanga, yumo Jumaa, Nabii ajibu mapigo ya kikosi kipana, mnyama apania kimataifa, siri tatu Simba kuileta Mazembe. Ikiwa ni tamati ya magazeti kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Mimi naitwa Shangu Asman, nikutakie asubuhi njema.